Assalamu alaikum warahmatullahi, mtazamaji wa Islaah Islamic TV. Leo ni Ijumaa, siku nyingine tunakutana tena hapa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho tumekusudia katika swala ya Ijumaa inayoswalia katika msikiti wa Gaddafi hapa jijini Dodoma, miongoni mwa misikiti mikubwa kabisa katika jiji la Dodoma na misikiti ambayo huwa inaswaliwa swala ya Ijumaa. Leo tunakutana hapa kwa nia moja tu na lengo moja la kukuletea yale ambayo yatatokea katika msikiti huu. Lakini cha msingi unapaswa kufahamu ni kwamba swala ya Ijumaa huwa ina matukio mbalimbali ambayo huwa yanatokea. Kuna hutuba, kuna mawaidha, lakini pia yale ambayo yatatokea hapa basi sisi tutayachukua kama sehemu ya kukuletea wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia mara zote na umekuwa pamoja na sisi kupitia Islaah Islamic TV. Utaratibu ulivyo ni kwamba swala ya Ijumaa itaswaliwa hapa, lakini Alhaji Dr. Sule, mkurugenzi wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation ambaye ni mhadhiri wa kimataifa wa dini ya Kiislamu, ataswali pia hapa katika msikiti huu, na baadaye tutasikia yapi ambayo atayazungumza kwa waumini wa Kiislamu ambao watafika katika msikiti huu. Lakini pamoja na hivyo, Shehe wa mkoa wa Dodoma, Alhaji Shehe Mustafa Rajab Shaban amekuwa akiswali hapa, tunafahamu vizuri kabisa. Kwa hiyo naye pia utasikia kile ambacho atazungumza panapo majaliwa. Kwa hiyo nikusihi tu kwamba kaa na sisi tufuatilie, tutakuletea kila kinachotokea katika eneo hili, na nikukumbushe kwamba yote haya tunayoyafanya hapa yameletwa kwenu kwa hisani kubwa kabisa ya taasisi ya Islaah Islamic Foundation kupitia vituo vyake vya dua vya Islaah Islamic Dua Center, kituo cha dua kilichopo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, ambapo hawa wamekuwa wakijihusisha na maandalizi ya makongamano, dua, visomo vya ruqya ya kisheria na mambo kadha wa kadha. Unaweza pia kuwasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa namba ambazo zitakuwa ziko hapo. Lakini pia kumbuka kwamba tarehe 24 ya mwezi huu wa pili katika viwanja vya shule ya sekondari Jamhuri hapa Dodoma, kongamano kubwa kabisa la dua, mawaidha na nasaha litafanyika katika jiji hili la Dodoma. Kwa hiyo unaalikwa kwa wewe mtazamaji ambaye uko katika jiji la Dodoma, lakini pia nje ya jiji la Dodoma kwa maana ya maeneo yaliyo karibu. Lakini pia Tanzania, unaweza ukatoka Mwanza, ukatoka Kagera, ukatoka Arusha, ukatoka Dar es Salaam, ukatoka Mtwara, ukaja kushiriki dua hii ambayo inakwenda kufanyika katika jiji hili la Dodoma, lengo likiwa ni kuliombea taifa, kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwenda kufungua kile ambacho inawezekana kwako imekuwa tatizo. Dua ya Fatihul Jasad, dua ya kufungua miili yetu, dua ya kufungua riziki zetu. Mimi naitwa Ali Ngamba, nyuma ya kamera yuko Jamal Hamza. Tutakuwa pamoja kukuletea haya yote ambayo yatatokea katika msikiti huu wa Gaddafi hapa jijini Dodoma. Karibu mtazamaji.
Shahadatan tanfa'u 'inda al-faza'i al-akbar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad Rasulullah ash-shafi'u al-mushaffa'u fil mahshari. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقاء الله. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فيا أيها الناس قد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في محكم كتابه العزيز المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa jaala yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa irada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametukutanisha ndani ya siku tukufu hii ya Aljumaa, lakini ni kwa taufiki yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunikutanisha wewe na mimi ndani ya siku tukufu hii ya Aljumaa, siku ambayo ipo mwishoni mwa mwezi wa Shaabani, lakini imebaki masiku machache na kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unwanu ya khutba: kaifa nastakbilu Ramadhana, namna gani tutaipokea Ramadhani, kwa sampuli gani na kwa mazingira gani tutaielekea Ramadhani au tunaielekea Ramadhani na kuipokea Ramadhani, tunakwenda kimazingira yapi na kwa maisha yapi ambayo anayaridhia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, yamebaki masiku machache kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa dakika chache hizi tukumbushane mambo ambayo yatakufanya wewe Ramadhani yako ikawa salama na ikakubalika vizuri. Tunaelekea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini twafahamu ya kwamba ikikurubia Ramadhani kuna baadhi ya watu au wanadamu na hasa tena hata Waislamu kabisa wanaipokea Ramadhani kwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Muislamu yuko tayari kutoa nafasi yake, lakini kutoa afya yake, kutoa fikra zake na akili zake kuipokea Ramadhani kwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimuuliza unachokifanya sio sahihi, anakuambia na ukaribisha mwezi wa Ramadhani eti kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anamaliza muda wake kwenda katika sehemu za kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo kuna watu wanaita kwamba kitu kinaitwa si vunja jungu si kitu gani? Yaani anaikaribisha Ramadhani kwa kumwasi Mwenyezi Mungu eti kuaga madhambi kwa sababu anaelekea katika mwezi wa toba. Hayo ni makosa ambayo tumeelezwa ndani ya vitabu. Maasi ni muda wowote, lakini si kufanya maasi kwa lengo la kwamba eti naaga maasi naingia katika mwezi wa Ramadhani nifanye maasi, nifanye vurugu ya kimaasi kwa sababu naingia katika mwezi wa toba. Ndugu yangu Muislamu, nataka nikukumbushe hasara kubwa ya mazingira hayo ya kumuasi Mungu eti kwa ajili unaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mmoja katika ulama akifahamika kwa jina la Dr. Aidh anaeleza ndani ya kitabu chake La Tahzan, amekiita kwa jina la La Tahzan, anasema hivi: iyaka wa arba'an, jiepushe na mambo manne, kaa mbali na mambo manne, epuka mambo manne. Mambo manne hayo anaeleza Dr. Aidh, anaeleza kwamba mambo hayo yana hasara. Moja katika hasara, turithu dhanka almaisha wa dhika sadri, yanamrithisha mwanadamu, yanampa mwanadamu, yanamwelekeza mwanadamu huyo endapo akifanya kwenda kukosa thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini turithu dhanka almaisha, mambo haya yanamrithisha mwanadamu maisha ya tabu, maisha ya dhiki, wa dhika sadri, kukosa amani mwanadamu endapo akiyafanya mambo hayo manne. Iyaka wa arba'an, jiepushe na mambo manne hayo. Mambo gani hayo? Jambo la kwanza akasema ulama, wanasema wanazuoni, akiwepo huyu Dr. Aidh, anaeleza jambo la kwanza ambalo linamrithisha mwanadamu maisha mabaya, lakini linampa mwanadamu ukosefu wa amani, anakuwa hana amani katika moyo wake. Jambo la kwanza anasema ni kuchukia alichokuhukumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuchukia kadari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kukosa kuridhia hicho na kufahamu kwamba hicho ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yawezekana Mwenyezi Mungu akakupa mtihani, yawezekana Mwenyezi Mungu akakupa janga lolote lile, lakini wewe huna kawaida ya kufahamu na kutambua hiyo ameikadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako.
Nabiyullahi Ayub, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa akumbuke na kukumbuka mitume waliotangulia, mitihani waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akaambiwa akumbuke mtihani wa Nabiyullahi Ayub. Nabiyullahi Ayub pale ilipoeleza Qur'ani, inaeleza Qur'ani, wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Nabiyullahi Ayub alipewa mtihani mkubwa wa kimaradhi, lakini alifanya uvumilivu, lakini alitambua ya kwamba hiyo ni kadari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini aliridhia kwamba hilo limetoka kwa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe na mimi unachukia vipi kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini usiridhie kwamba huo ni mtihani kutoka kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hilo ukiwa na kawaida ya kuchukia kadari, tunaelezwa hilo linakusababishia ukapata maisha ya tabu. Lakini maisha ya tabu yawezekana kwamba wewe una mali, unakula vizuri, unavaa vizuri, unaishi maisha mazuri, lakini sasa huna tabia hiyo, au una tabia hiyo ya kuchukia kadari za Mungu. Wawezekana wewe ukapewa maisha ya tabu, kwenye mali zako unaona mbona maisha sioni raha katika maisha, na pamoja una mali na unakula vizuri na unafanyaje, lakini nakosa amani katika mali yangu. Lakini yawezekana wewe huna kitu, lakini una amani ya moyo, pamoja kwamba kula kwako ni tabu, lakini kuvaa, lakini una amani ya moyo. Wanaeleza hivi wanawazuoni. Ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo la kwanza ambalo linamrithisha mwanadamu nini? Linamrithisha maisha ya tabu na kukosa amani ya moyo. Jambo la pili ambalo tunaelekea sasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo la pili, alwuquu fil maasi bila tauba. Ni wewe mwanadamu kuingia kwenye kumwasi Mungu lakini pasini ya toba. Yaani unamwasi Mungu lakini huna kawaida ya kutubia. Hili linasababisha kuondokewa na maisha mazuri. Hili linasababisha wewe mwanadamu kukosa amani ya moyo. Katika raha na maisha mazuri ni kuwa na amani. Anaeleza Ad-Daktari Al-Aidh anaeleza kwamba hili linasababisha ukosefu wa maisha mazuri, ukosefu wa amani ya moyo. Lakini aliulizwa alimamu Shafi moja katika masiku na watu wake, wakamwambia Imamu, hebu tufahamishe jambo ambalo ni wajibu, tuelekeze jambo ambalo ni wajibu na ambalo ni wajibu zaidi. Maanake wajibu wa aujab, la lazima na la lazima zaidi ni lipi? Imam Shafi akawaambia watu wake jambo ambalo ni wajibu, wajibu nasi ayatubu, wajibu wa mwanadamu ni kutubia. Lakini waipokeaje Ramadhani kwa kumwasi Mungu, na wakati ni nafasi umepewa afya salama na akili salama za kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wajibu nasi ayatubu, wajibu wa mwanadamu ni kutubia. Lakini kuna ambalo ni wajibu zaidi kwa mwanadamu, walakin tarku dhunubi aujab, kuachana na madhambi ndo kwenye kulazimu zaidi. Achana na madhambi hayo, upokee mwezi wa Ramadhani kwa kumuomba Mwenyezi Mungu afya salama, uweze kufunga Ramadhani salama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaeleza sahaba zake, tunaelezwa pamoja na sisi, salullaha al-afia fi dunya wal akhirah, muombeni Mola wenu afya katika dunia na akhera, muombeni afya ili muweze kufanya ibada zenu salama. Moja katika wana wazuoni anasema hivi, tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaupokea vipi? Anaeleza moja katika ulama, ladhatul aish, ladha na furaha na amani ya maisha ya mwanadamu, kinachosababisha amani upate na upate furaha ya maisha, asihatu wal faragh, asihatu washabab, ni kupata afya salama, lakini na kuwa na nafasi katika sehemu ambazo zinakufanyia ukawa na maisha mazuri au ukapata furaha ya kimaisha. Kwanza asiha ni afya salama, lakini washabab na ujana. Lakini ujana huu Sasa hivi ndio wengi vijana ambao wanaukaribisha mwezi mtukufu kwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo usipovifanyia mazingira mazuri utakuja kuulizwa kesho kiyama ukakosa majibu. Asiha wa shabab. Lakini akasema fa idha wallaya anil mar'i walla, vikikosekana viwili hivi, ukikosa uzima na ujana ukaondoka, elewa ya kwamba na wewe hakuna kitu, ushamalizika. Unamalizia vipi umri wako? Unaumalizia vipi umri wako wewe? Maisha mazuri utayapatia mazingira gani? Anaeleza idha wallaya anil mar'i walla, tupokee mwezi wa Ramadhani kwa kumcha Mwenyezi Mungu, lakini si kwa kufanya maasi na kuendelea kufanya maasi. Tutakuja kuulizwa kiyama tukakosa majawabu. Ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo la pili. Imamu Shafi akaulizwa aeleze jambo ambalo ni ajib wa ajab, jambo lenye kustaajabisha na lenye kustaajabisha zaidi kwa mwanadamu. Akasema lenye kustaajabisha ni mwanadamu kufahamu kule kumalizika na kwenda zama. Hili ni jambo linashangaza sana mwanadamu, lakini anaghafilika na yale mazama, anafanya mambo ambayo hayamuridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuafilika huko ndo kwenye kushangaza zaidi kwa mwanadamu. La tatu akaulizwa aeleze jambo ambalo ni swab gumu wa asab, na gumu zaidi ni lipi? Imam Shafi akasema jambo ambalo ni gumu, asabru inda almasaibi swab, kuvumilia wakati umepatwa na mtihani ni kugumu sana. Ni wangapi leo mtu anaweza akapatwa na mtihani akakosa uvumilivu? Lakini tizama mitume waliotangulia walivyopewa mitihani mbalimbali, lakini walimwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uvumilivu. La mwisho aliulizwa Imamu Shafi aeleze na waambie umma jambo ambalo ni karibu, lililo karibu, lakini na lilo ambalo liko karibu zaidi ni lipi? Imam Shafi akasema jambo ambalo ni karibu, lililo karibu kwa mwanadamu ni kila ambacho anachokitamani mwanadamu kipo karibu. Anatamani baada ya muda afanye kitu kadhaa, atamani baada ya masiku mawili basi yeye awe sehemu fulani. Yote ambayo anayetamani mwanadamu yako karibu, lakini walmautu min duni dhalika akrabu, kifo ndo kiko karibu zaidi. Unatamani ufikisha alasiri, ni muda mchache, lakini ufahamu yawezekana ukaondoka kabla ya sala hiyo ya alasiri au kabla ya muda huo wa alasiri. Tufanye nini? Tupokee mwezi wa Ramadhani kwa kufanya amali nzuri. Tufanye nini? Tuelekee mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waonaje leo unamalizia mwezi wa Shaabani kwa mazingira ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu ukaifia hapo? Utakwenda kueleza nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu kifo tumeambiwa ndo akrab, kiko karibu zaidi. Ukaamua leo na kwenda kumaliza na kwenda kumwaga mapesa na kwenda kutumia akili zangu na fikira zangu na afya yangu kwenye kumwasi Mungu, eti ili ikiingia Ramadhani ili niweze kushika vizuri ibada ya kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni ibada ya Ramadhani, kwa sababu eti ni mwezi wa toba. Toba za kihivyo hazipo. Mtu anafanya toba na mtu anafanya maasi na anafahamu kabisa hapa na muasi Mungu, eti anasema baada ya kuingia Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ndio mwezi wa toba, basi nitakuwa nimetubia kwa Mungu na nitakuwa nimesamehewa. Qur'ani haielezi hivyo. Qur'ani yaeleza mwanadamu anasamehewa kwa sababu anasamehewa madhambi ambayo ameyafanya bijahala. Haya akishatubia ndio anasamehewa. Ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo la tatu. Jambo la nne, na kwenda kumalizia khutba, anasema jambo la tatu anasema huyu Dr. Aidh ni mwanadamu kumuonea husda mwenzake. Hapa mwanadamu kumuonea husda mwenzake, hili jambo linasababisha ukaondokewa na maisha mazuri. Jambo hili linasababisha ukaondokewa na maisha ya raha. Jambo hili linakuletea maisha ya tabu, maisha ya ambayo hayana faida, lakini unakosa amani kwa sababu wewe una tabia ya kuonea wenzia husda, una tabia ya kuonea wenzia hasad.
Wasallam anasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innal mu'mina yakhbit wal munafika yahsuda, kwamba muumini anatamani tu neema ya mwenzake na yeye aipate, lakini munafiki ndo anatamani kwamba neema ya mwenzie imuondokee. Muumini hana tabia hiyo. Tunakuja kupata kuna kitu kinaitwa ghibt. Ghibt ni kutamani kitu kwa mwenzako ukipate, lakini si kutamani aondokewe yule mwenzako na ile neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, jambo la tatu, jambo la nne na la mwisho aliyoeleza huyu mwanazuoni, iyaka wa arba'an, jabusha na mambo manne ambayo turithu dhanka almaisha wa dhika sadir. La nne akasema al-i'radu an dhikrillah, ni Muislamu kukaa mbali na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunaelekea katika mwezi wa Qur'ani. Unajiandaa vipi na kuisoma Qur'ani zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Qur'ani imekuja, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote atakayekaa mbali na Qur'ani tutampa maisha ya tabu. Lakini wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, siku ya kiyama mwanadamu huyu atafufuliwa ni kipofu haoni, alafu atamwambia Mola wake, kwa nini umenifufua kipofu na wakati nilikuwa nikiona? Asema Mungu atamwambia mwanadamu huyo, tulikuletea aya zetu, Qur'ani ilikuijilia, lakini fanasitaha, ukaisahau. Na sisi hivyo hivyo leo tunakusahau. Tunafahamu kwamba Qur'ani inamuokoa mwanadamu, lakini tunafahamu tunaingia katika mwezi wa Qur'ani. Tunaielekea vipi Ramadhani? Umejiandaa vipi na ibada za mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia hutuba, moja katika masiku aliulizwa Sheikh Tantawi aeleze katika maisha yake yote amesoma katika hikma nzuri ambazo amezichukua kwa wanawazuoni ndani ya umri wake. Hikma gani? Faida gani aliyoipata? Al-Imamu Tantawi anaeleza, asema hivi: fama wajadtu laqad qara'tu, hakika nimesoma liakthari min tilka alladhi rawa liakthari min 70 aman, nimesoma zaidi ya miaka 70 kwa wanawazuoni, lakini fama wajadtu hikma, sikuwahi kupata hikma iliyo nzuri zaidi kuliko hikma ambayo ameipokea al-Imamu Ibn al-Jauzi. Ni ipi? Al-Imamu Ibn Qayyim al-Jauzi katika maisha yake alieleza siku moja akasema, katika hikma ambazo mwenyewe amezipokea kwa wana wazuoni waliotangulia, akasema inna mashaqqata taa tadhhab, hakika tabu unayoipata katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo inaondoka, lakini wayabka thawabuha, thawabu ndo zinabakia ambazo umezipata katika tabu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada yahitaji uvumilivu. Kheri yoyote ila yahitaji uvumilivu. Ukikosa uvumilivu utasali idi hadi idi, lakini utasali aljumaa hadi aljumaa, lakini utasali alasiri hadi alasiri. Ukikosa uvumilivu, pambana, nafasi ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuja kuokoa. Lakini akasema jambo lingine, wa inna ladhata almaasi tadhhabu wa yabqa iqabuha, hakika ladha na furaha wewe unaiona katika kumwasi Mungu hiyo ondoka, lakini kitakachosalia na kubaki kwako ni madhambi na hasara kubwa ambayo na maangamivu makubwa ambayo umeyatenda au yanatokana na amali ambazo umezitenda duniani. Ndugu yangu Muislamu, kaifa nastakbilu Ramadhana, tunaielekea vipi na tunaipokea vipi Ramadhani? Tuipokee Ramadhani kwa kumwabudu Mungu, tuipokee Ramadhani kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yupo Muislamu anajitahidi kutengeneza na kuupokea mwezi wa Ramadhani. Ukiingia mwezi wa Ramadhani aweze kudhulumu watu, lakini aweze kupunja watu kwenye mizani za kupima vitu. Yupo Muislamu wakivu, Yaani mtu yupo anajiandaa, ikifika Ramadhani basi vile vipimo aweze kubalansi, lakini kwa njia ya kumdhulumu mwenzie. Hayo sio mafundisho. Tukae makini ili tuje kuweza kufaulu kesho kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin azim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah al-fa'il al-mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad safat al-abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad, wa ashhadu anna sayyidina Muhammad rasulullah sayyidus sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah, faqad faza almuttaqun. Qala Allah ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi, وارض اللهم عن السبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وآل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وآمنا في أوطاننا وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. واختم لنا بخاتمة السعادة يا أجمعين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر وأجل وأقم الصلاة. قوموا إلى صلاتكم بالتضرع يرحمكم الله.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Kuletea maisha ya tabu, maisha ya ambayo hayana faida, lakini unakosa amani kwa sababu wewe una tabia ya kuonea wenzia husda, una tabia ya kuonea wenzia hasad. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, innal mu'mina yakhdib wal munafika yahsuda, kwamba muumini anatamani tu neema ya mwenzake na yeye aipate.
Munafiki ndo anatamani kwamba neema ya mwenzie imuondokee. Muumini hana tabia hiyo. Tunakuja kupata kuna kitu kinaitwa ghibt. Ghibt ni kutamani kitu kwa mwenzako ukipate, lakini si kutamani aondokewe yule mwenzako na ile neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, jambo la tatu, jambo la nne na la mwisho aliyoeleza huyu mwanazuoni, iyaka wa arba'an, jabusha na mambo manne ambayo turithu dhanka almaisha wa dhika sadir. La nne akasema al-i'radu an dhikrillah, ni Muislamu kukaa mbali na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunaelekea katika mwezi wa Qur'ani. Unajiandaa vipi na kuisoma Qur'ani zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Qur'ani imekuja, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote atakayekaa mbali na Qur'ani tutampa maisha ya tabu. Lakini wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, siku ya kiyama mwanadamu huyu atafufuliwa ni kipofu haoni, alafu atamwambia Mola wake, kwa nini umenifufua kipofu na wakati nilikuwa nikiona? Asema Mungu atamwambia mwanadamu huyo, tulikuletea aya zetu, Qur'ani ilikuijilia, lakini fanasitaha, ukaisahau. Na sisi hivyo hivyo leo tunakusahau. Tunafahamu kwamba Qur'ani inamuokoa mwanadamu, lakini tunafahamu tunaingia katika mwezi wa Qur'ani. Tunaielekea vipi Ramadhani? Umejiandaa vipi na ibada za mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia hutuba, moja katika masiku aliulizwa Sheikh Tantawi, aeleze katika maisha yake yote amesoma katika hikma nzuri ambazo amezichukua kwa wanawazuoni ndani ya umri wake. Hikma gani? Faida gani aliyoipata? Al-Imamu Tantawi anaeleza, asema hivi: fama wajadtu laqad qara'tu, hakika nimesoma liakthari min tilka alladhi rawa liakthari min 70 aman, nimesoma zaidi ya miaka 70 kwa wanawazuoni, lakini fama wajadtu hikma, sikuwahi kupata hikma iliyo nzuri zaidi kuliko hikma ambayo ameipokea al-Imamu Ibn al-Jauzi. Ni ipi? Al-Imamu Ibn Qayyim al-Jauzi katika maisha yake alieleza siku moja akasema, katika hikma ambazo mwenyewe amezipokea kwa wana wazuoni waliotangulia, akasema inna mashaqqata at-ta'a tadhhab, hakika tabu unaipata katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo inaondoka, lakini wayabka thawabuha, thawabu ndo zinabakia ambazo umezipata katika tabu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada yahitaji uvumilivu, kheri yoyote ila yahitaji uvumilivu. Ukikosa uvumilivu utasali Idi hadi Idi, lakini utasali aljumaa hadi aljumaa, lakini utasali alasiri hadi alasiri. Ukikosa uvumilivu, pambana, nafasi ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuja kuokoa. Lakini akasema jambo lingine, wa inna ladhata almaasi tadhhabu wa yabqa iqabuha, hakika ladha na furaha wewe unaiona katika kumwasi Mungu hiyo ondoka, lakini kitakachosalia na kubaki kwako ni madhambi na hasara kubwa ambayo na maangamivu makubwa ambayo umeyatenda au yanatokana na amali ambazo umezitenda duniani. Ndugu yangu Muislamu, kaifa nastakbilu Ramadhana, tunaielekea vipi na tunaipokea vipi Ramadhani? Tuipokee Ramadhani kwa kumwabudu Mungu, tuipokee Ramadhani kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yupo Muislamu anajitahidi kutengeneza na kuupokea mwezi wa Ramadhani. Ukiingia mwezi wa Ramadhani aweze kudhulumu watu, lakini aweze kupunja watu kwenye mizani za kupima vitu. Yupo Muislamu wakivu, lakini unapokea vipi kwa mazingira hayo? Yaani mtu yupo anajiandaa, ikifika Ramadhani basi vile vipimo aweze kubalansi, lakini kwa njia ya kumdhulumu mwenzie. Hayo sio mafundisho. Tukae makini ili tuje Kufaulu kesho kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin 'azim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah al-fa'il al-mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad safat al-abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad, wa ashhadu anna sayyidina Muhammad rasulullah sayyidus sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah, faqad faza almuttaqun. Qala Allah ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi, وارض اللهم عن السبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وآل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وآمنا في أوطاننا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. واختم لنا بخاتمة السعادة يا أجمعين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر وأجل. وأقم الصلاة، قوموا إلى صلاتكم بالتضرع يرحمكم الله.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى وجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.